Leo hii tumeweza kuona kwamba Irene UWOYA ameweza kuitwa kufika asubuhi eneo la BASATA. Je, taarifa zozote unazo kuhusu jambo ambalo aliweza kulifanya au aliweza kulikuwafedhehesha waandishi wa habari kutokana na kurusha hela na kugombania baadhi ya mali zao kuvunjika na vitu vingine kama hivyo? Ni nini ambacho mlikuwa mmekipanga kwa dada Irene UWOYA?
Asante, mimi natoka BASATA kama ulivyosema, na naitwa Bona Masenge, ni afisa sanaa ninayesimamia viwango na ubora wa kazi za sanaa. Swala la Irene nafikiri wewe mwenyewe umetamka kwamba ameitwa. Sasa tusubiri, tusiwe na wanasema mchecheto. Tusubiri tamko litatolewa, tusubiri nini kitajiri. Tuwe na subira tu.
Wewe kama wewe unaweza kuja kulizungumzia tukio kama lile kwa Irene UWOYA kama yeye ni public figure?
Unapokuwa public figure watu wanatarajia waone mambo yanayowakilisha nchi vizuri unayafanya wewe kama mtu ambaye ni mtu maarufu, mtu ambaye unatoa elimu kwa jamii, mtu ambaye unaonekana, mtu ambaye watu wana matarajio makubwa mazuri kutoka kwako. Sasa unapofanya jambo ambalo watu linawapa maswali mengi, linawapa shida. Kwa hiyo sisi kama wazazi tunalo jukumu la kuwaita hao watu wa namna hiyo na kuwazungumza nao, kutoa ushauri, kutoa maelekezo, kwa sababu pale sio kituo cha polisi. Sisi tunatarajia mtu akija pale anapata ushauri bure na anapata elimu na anakwenda kuishi maisha mazuri, kwa maana ya kufanya kazi zake vizuri na kuiwakilisha nchi vizuri.
Okay, pia kuna mwanadada mwingine ambaye ni mwimbaji pia ni fashion, anaitwa Amber Lulu. Yule Amber Lulu ni ameweza kuonekana jukwaani akiweza kuperform katika hali isiyokuwa ya maadili ya Kitanzania na ni nje kabisa ya maadili ya Tanzania. Wewe kama mwakilishi kutoka BASATA, lile jambo mlilichukulia vipi?
Ni ndio ninachosema kwa ujumla kwamba msanii ni kioo cha jamii, si ndivyo? Kwa hiyo msanii hatakiwi kutumia umaarufu wake au nafasi alionayo kufanya mambo ya hovyo hovyo jukwaani ama mahala pengine popote ambapo anajua kama msanii, kama mtu ambaye ni maarufu, atakapofanya jambo dogo lina matokeo makubwa sana kwa jamii. Kwa sisi tunatarajia wale wasanii maarufu, kama ni wanamitindo, kama ni wanamuziki, kama ni wacheza ngoma au kama ni msanii mbunifu wa shughuli yote ya sanaa, atumie fursa, atumie jukwaa lilonalo kuitangaza nchi yake vizuri, kuiwakilisha nchi yake vizuri, kuwakilisha utamaduni wa nchi yetu vizuri na si vinginevyo.
Okay, je, ni kitu gani ambacho waandishi wa habari watarajia kutoka BASATA juu ya tukio la Irene UWOYA, kwa sababu ni tukio ambalo limesambaa East Africa nzima na waandishi wa habari wameweza kufedheheshwa? Je, ni adhabu gani kali ambayo itaweza kupita kwake?
Mimi ningekushauri tu ama ningependa kuwaeleza kwamba tuwe na subira, na nimesema awali tuwe na subira. Ipo kamati ya maadili pale, itakaa, itafanya kikao. Sasa mimi siwezi kuanza kutoa taarifa ambazo zinaendelea kule kwenye kikao, mazungumzo yanayoendelea kwenye kikao, kwamba watasema 1 2 3, lakini kwa ujumla wake baraza lina kazi ya kutoa miongozo, kutoa ushauri, kutoa elimu na tamko litatolewa.
Huenda tukategemea kwamba adhabu kali kutoka Irene UWOYA akapatiwa?
Adhabu unatarajia kuwa wewe unatamani iwe kali, adhabu itatolewa. Sasa kama ni kali kwa kiasi gani, zipo adhabu nyingi. Kwa hiyo itategemea na namna kamati imeliona lile jambo na jinsi itakavyoshauri. Kwa hiyo utaratibu utaelezwa tu na tamko litatolewa.
Umesema adhabu zipo nyingi kali, unaweza kututajia tatu ambazo msanii zinaweza zikamfanya kupatiwa na wasanii wengine kutoendelea kabisa kufanya kitu ambacho walikiona kwa mwenzao?
Naweza kukutajia hata moja au mbili, lakini kuna kupewa onyo, si ndio? Kama hatua ya kwanza ameitwa, anapewa ushauri, anapewa onyo. Lakini kuna kufungiwa kwa muda, kuna kufungiwa kwa muda fulani, kuna faini za kiasi kiwango tofauti tofauti. Kwa hiyo itategemea na uzito wa tatizo na jinsi ile ambavyo limejadiliwa na lilivyoonekana.
Kwenye hizo adhabu kuna moja ambayo inaweza ikamlenga Irene UWOYA?
Sasa siwezi kuwa mtabiri wa kila kitu.
Shukrani.
Asante, nashukuru.